Sema kwamba wakazi wengi hawajitokezi mapema kupimwa dalili za maradhi hayo. Mwanahabari wetu Michael Mutinda anahudhuria hafla ya hamasisho dhidi ya ugonjwa huo katika hospitali ya mama na mtoto mjini Wote, na sasa tunaungana naye kwa mengi zaidi.
Naam, asante sana Mwanahamisi, na kupata kwa njia mufti kabisa nikiwa katika hospitali kuu ya Makueni ya rufaa, ambapo hapa ndipo palipo na kituo cha kukabiliana na tatizo la saratani ambalo ni tatizo ambalo limekuwa donda sugu kote nchini. Na hapa kaunti ya Makueni tunaarifiwa kwamba idadi ya watu ambao wako na tatizo hili la saratani imeendelea kuongezeka, lakini wanasema hiyo ni mwonoko mzuri kwa sababu kuongezeka kwa idadi hii kunaonyesha kwamba watu wameanza kuitikia zile hamasisho za kujitokeza na kupima, kwa sababu ugonjwa huu unaarifiwa kwamba ukijulikana mapema na uweze kutibiwa basi unaweza kupona. Na kwa sababu hiyo hii leo pia kutakuwa na hamasisho kwenye hospitali ya mama na mtoto hapa katika hospitali hii ya Makueni ya rufaa, na tunataka tuzungumze na afisa mkuu wa matibabu katika kaunti ya Makueni, idara ya masuala ya afya, aweze kutuarifu hasa tuko katika kiwango kipi katika vita dhidi ya kukabiliana na tatizo la ugonjwa wa saratani. Anzia na jina na utuelezee hii leo tutakuwa na hamasisho hapa kwenye hospitali hii, labda mmeweka mikakati gani kama serikali ya kaunti ya Makueni na mmefikia wapi?
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Stephen Ndolo, Chief Officer Health Services Makueni County, na leo tuko hapa Makueni County Referral Hospital ambapo tunajikumbusha hii mwezi ya Oktoba inakuwa Breast Cancer Awareness Month, yaani ni mwezi ya kujikumbusha saratani ya matiti, na pia huwa tunachukua hii fursa kujikumbusha pia zile saratani zingine ambazo tunaona zikiwa mingi katika kaunti yetu, na ambapo kuna ile cancer of the cervix na pia prostate cancer. Hapa tuko kwa kliniki yetu ya kansa ambayo tulianzisha mwaka wa 2020 tukishirikiana na shirika ya Roche, na pia leo tuko na shirika ingine inaitwa Savannah ambayo wanatusaidia kufanya digitalization ya our cancer registry, na hii ndio maana tuko hapa leo, sababu tunataka kulaunch hiyo mradi ya ile information yote tunapata hapa iweze kuwa digital na pia tuweze kuendelea kuona wagonjwa. Tangu tuanze tumeona wagonjwa 1363, na wale saa hii wako active wenye tunaendelea kuwafuatilia ni 469, 469 wanafuatiliwa. Katika hii mwezi huwa tunafanya ile tunaita accelerated screening, ambapo tunahimiza watu wakuje kwa wingi, na hii tulianza juzi na jana, na kufikia hapa tumeweza kupata wagonjwa 8 ambao hawakuwa wanajua wako na saratani, na sasa tumeona zile dalili wanaweza kuwa na saratani na tunafuatilia kuangalia hizo vipimo zao. Nataka kuhimiza watu wa Makueni na Kenya yote kwa jumla waweze kutembelea hospitali zenye ziko karibu, waweze kuangaliwa saratani ya matiti, tukijikumbusha hii mwezi ya Oktoba ndio tunaweka hiyo awareness, na pia waweze kuangaliwa saratani zingine. Pia ile tunafanya leo kuna hii shirika la Savannah, tunaangalia vile hawa wagonjwa tukishawapata tunawaingiza katika ile Social Health Authority ndio waweze kusaidiwa kwa matibabu. Na kwa sasa tunaendelea vizuri, sababu wale wote wanakuja hospitali tunawafanyia registration, na wale wafanyi kazi wanajifanyia hiyo self means assessment, na basi wanaweza kulipa na wanaendelea kupata matibabu.
Tukimalizia, labda kuna changamoto gani ambazo zinafanya wale ambao wako na matatizo ya magonjwa haya kule nyumbani wasifike kwenye hospitali?
Kuna watu wengi ambao hawajui zile signs na symptoms za kansa ya mapema, na pia kuna wengine hawajui kwamba unapaswa kuja screening hata kama una shida yoyote, na sababu ya hii watu wengi wanakuja late, na hata hapa kwa hii registry yetu huwa tunaona wagonjwa wengi wanakuja ile tunaita stage 3 and 4. Kwa hivyo kupitia kwa hawa community health promoters tunahimiza watu wetu wote waweze kujitokeza, waweze kupimwa mapema, ndio kansa ikijulikana mapema huwa inaweza kutibiwa.
Naam, asante. Ni afisa huyo mkuu wa masuala ya matibabu hapa kaunti ya Makueni, Dr. Stephen Ndolo, akizungumzia kwa kiundani haswa hatua ambazo wamepiga kama serikali ya kaunti ya Makueni katika vita dhidi ya tatizo hili la saratani. Amesema kwamba kuna wagonjwa 8 tayari hapo jana waliweza kujulikana ama kupatikana na ugonjwa wa saratani na hawakuwa wanajua, na hawa ambao ni wataalamu wa masuala ya matibabu wanasema kwamba Iwapo utatokea mapema, utaweza kupimwa mapema, basi ukipatikana na ugonjwa huu unaweza kutibiwa na kupona. Na tutakuwa tukifuatilia hii leo tuweze kujua haswa ni nini wanacho kuwa wakifanya hapa, na hususan katika masuala ya kuweka data kwenye mtambo ama mitambo ya kidijitali. Kutoka kaunti ya Makueni, mimi ni Michael Mutinda Mwanahamisi.
Asante sana Michael Mutinda kwa hayo. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini usende mbali, kwani muda usiokuwa mrefu tutarejea ili tuweze kukupasha mengi tu ambayo tumekuandalia katika kitengo hichi cha.